Msikilizaji, kama unawasha redio yako, kipindi hewani ni Uhondo ndani yangu za Kitaa. Tulikuambia leo tutakuwa na wageni msikilizaji. Haya, tutakuwa na wageni tuliwaandaa sana toka jana, tukasema leo hatutaki kukopesha. Langu jina Elizabeth Jafet, wengi wanapenda kuniita Liz Baby. Leo nilisema leo kutakuwa na kitimtimu, kwa hiyo jiandae tu kusikiliza atakayofuata. Alafu kama utakuwa na maswali msikilizaji, kokote pale ulipo, tuma kupitia namba za studio 0789630272 kwa kuweza kutaka kujua, maybe utakuwa na fursa yoyote utaweza kujipatia au utatamani pia kuingia nao kufanya kazi, ni wewe tu. Lakini natumaini wote mwazima wa afya mnaosikiliza Sachita FM Radio. Mimi bila kuchelewa, sitaki kuongea mambo mengi. Muhali gani wenzangu?
Si tuko wazima kabisa.
Kabisa. Mbona kaitikia moja, uzima kwako peke yako wote wawili?
Ah, tuko poa kabisa mwenyewe
Maana unaambiwa usimsemee mwenzio, sisi wazima.
kabisa.
Haya bwana, mnaweza mkajitambulisha msikilizaji akaa watambua zaidi.
Okay, mimi naitwa Nyambili Yohana, ni mkurugenzi wa Faraja TV Online. Sisi kama vijana tumeamua kujishughulisha na kujitolea kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia kwamba kwa wakati mwingi unakuta umetoka chuo, umemaliza kozi ambayo ulienda kuisomea, lakini sasa inafikia hatua ukija mtaani hamna ajira. Sisi kama vijana wa Faraja TV Online tukaamua tuweze kuja na kitu katika jamii yetu hii ya Tarime, lakini sio Tarime tu, tunagonga kote,
Kote mnagonga kuanzia Tarime, Mwanza, mikoa yote.
mikoa yote sisi tunafika.
Na mimi kwa majina naitwa Geoffrey John au pia kwa jina la kazi naitwa Mzawa Babu. Mimi Faraja TV ni meneja na afisa masoko. Kama Geoffrey John au Mzawa Babu.
Umesema unaitwa Geoffrey Mza.
Naam, hilo ni jina la kutafutia ugali.
Haya Geoffrey.
Kama alivyosema mkurugenzi wangu hapa kwamba sisi tumemaliza of course chuo, tumekuja mtaani kulingana na fani kila mmoja aliyokuwa nayo, tukasema lisiwe swala. Acha tuingie mtaani tuanzishe kidogo kwa tulichokuwa nacho, lakini tuweze kujitambulisha kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa tunafanya, tuna kampuni yetu ambayo ni Faraja TV Online, ni TV ambayo ni ya mitandaoni. Kwa asilimia kubwa tunafanya kazi online. Naam.
Tukianzia hapo hapo kwenye kazi za online, kazi zipi ambazo nyie mna focus nazo katika masuala online? Ni masuala tu labda habari peke yake au kuna vitu vingine ambavyo mnaviangazia?
Labda nizungumze hapo kuhusiana na swali lako ambalo umeweza kutuuliza kwamba sisi kama vijana tumeamua kwamba si habari tu, ila kuna vitu vingine ambavyo unajikuta vinatokeaga ndani ya tasnia. Labda niseme kwamba sisi ni wanahabari. Labda leo tumeenda kuchukua matukio sehemu fulani, lakini mtu akavutiwa na kazi ambayo tumeweza kuifanya. Akamwambia bana, mimi na shughuli, nina sherehe, nifanyeje na wapataje? Umeona? Sisi kazi yoyote tunafanya kulingana na tasnia tuliyosomea. Tuna shoot, yeah.
Kwamba mkishuti mnaenda kushuti maharusi, mtu akitokea na birthday.
Yeah, of course yes.
Yes.
Kabisa.
Lakini pia vipi, maana Tarime pamekuwa na uhaba kidogo wa masuala location.
Yeah.
Location, watoto wa kike unajua wanapenda mambo hayo, watoto wa kiume pia birthday nini. Nyie kwenu hilo swala mmelibebaje?
Hilo swala kwanza nimefurahi. Kweli watoto wa kike tunapenda sana hizi mambo za location. Kwamba lazima niende nikapige picha nzuri na unajua tena ya birthday, ya sherehe, sherehe yoyote mtu labda pengine anahitaji kupata picha nzuri.
Kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa, maandalizi
Kuhusiana na issue ya location, si tuko vizuri. Kikubwa ukifika ofisini kwetu na tunafanya kila kitu. Kikubwa kiwe tu kitu cha halali.
sio cha wizi.
Cha halali.
Msikilizaji, umesikia wewe kokote ulipo mdada, unatamani, una shughuli yako, una harusi, una birthday, unataka kupiga picha, maana nilikuwa najitafuta sana toka nimefika Tarime, wapi wanatoa huduma za kupiga picha za location. Watakia tumezoea kuona Mwanza miji mikubwa wapi wapi, lakini kwa Tarime imekuwa swala hafifu sana kutokana na watu, masuala ya maendeleo kidijitali nini, watu wanakuwa bado, mtu ashazoea akishika simu yake Anajisnap imeisha, lakini picha nzuri ni ile ya location. Muonekano, umevaa nguo mpya, watu wamekuona. Unacheka dada kweli? Yaani mtu kakuona location inachangia.
Ya, nafurahi, nafurahi.
Hata kama unamshawishi mtu aje kuoe, hiyo inakuwa ni haraka. Unaambia usiwahi kupitia picha za mitandaoni.
Najua akikukuta huko tofauti. Unajua picha ya location inakuboresha. Unaonekana.
Siku hizi hadi umbo wanatengenezewa.
Ehe. Unatengenezwa kila kitu yani wewe ukihitaji hata uwe Mchina unakuwa tu. Kikubwa ni kazi. Sasa hapo sasa ukimtumia mtu akaja kukukuta huko tofauti, hiyo sasa ni shughuli.
Mwingine anasema mimi dada nataka unipige picha zangu za birthday, unitengenezee kashepu kidogo. Yaani ni mtu anavyosema.
Mm.
Labda kazoea kujazia, kuna wengine kuna vigodoro. Kwa kama anavaa vitu vyake vile, alafu akipiga kwenye picha akaonekana yuko flat.
Mm.
Watamshangaa hata wanamuona mtaani. Tuendelee hapo hapo tulipoishia. Ni teknolojia gani ambayo mnaitumia katika kazi zenu, kushuti, kuedit? Maana sasa hivi kuna teknolojia mbalimbali.
Ya, kwa hapo kitu ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba tena umeongea vizuri sana swala la teknolojia, na ndio maana ulivyosema swala la location. Sasa hivi kwa teknolojia tuliokuwa nayo, mimi sihitaji kwamba labda niende Mwanza, niende Musoma, niende Dizim, kwamba nifanyie kazi yale mazingira mikoa kama hiyo mikubwa ndio kazi iweze kuonekana bora. Sasa hivi kuna program nyingi sana ambazo ziko mitandaoni. Kwa hiyo kutaja aina ya program tunayoitumia, hiyo ni siri ya biashara. Lakini sisi tunachowaahidi tu wateja wetu ni kwamba kwa teknolojia jinsi ilivyokuwa kubwa, na kwa sisi hata sisi of course tumesomea mikoani, lakini tumeamua tuje kuboresha nyumbani kwetu ambapo ni Tarime. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuambia wasikilizaji wetu na wateja wetu ni kwamba bana, haijalishi mazingira uliokuwa nayo, teknolojia ishakuwa ni kubwa. Kwa sisi tunawafungulia milango wenyewe, wakishafika namna ambavyo mawazo yao yatakavyokuwa ndio sisi namna tutakavyo deliver, kwa sababu ya ukubwa wa teknolojia iliyoko sasa hivi. Haina haja sisi kwamba tuende Mwanza na tufanye kazi nzuri. Sisi tunawaambiaje wasikilizaji wetu au na wateja wetu ni kwamba bana, hapa hapa Tarime unachokiwaza wewe ndio sisi tunachokupatia, kwa sababu ya ukubwa wa teknolojia.
Mtu akisema labda nataka kupiga shuti za masuala ya mna design pia
Kila kitu tunamaliza.
Yes.
kila kitu.
Naam.
Mm.
Kwa wale ambao jamani mna mambo yenu, mnataka kudesigniwa vitu, jamani mimi nawashauri tu TV Faraja Online wapo kwa ajili yako. Ulitaka kuzungumza kitu lakini
Of course nitaka tujikite katika tasnia ya habari kwa sababu hicho ni kikubwa na ndo main point, kwamba tukiangalia kwamba sisi ni vijana ambao tayari tumeshaingia mtaani na tumeamua kujiajiri, lakini pia tunawakaribisha vijana wengine ambao na wenyewe labda pengine wana tasnia, lakini tukiangalia kwamba tasnia yetu hii kuna watu wana vipaji licha ya kwenda darasani, lakini kweli akisimama sehemu unasema kweli amefanya.
Yes. Yes. Kweli
Kwa sisi labda pengine jamii kwa ujumla, labda unakuta kule vijijini watu wanahangaika, changamoto ni nyingi, ni wapi sehemu ya kuziwasilisha. Unaona, unamkuta kweli mtu anahangaika, yani anajiuliza sasa hii changamoto naifanyeje, nitaifikisha wapi ili kusudi iweze, kwa sababu ukiangalia hapa pengine wakina mama kule vijijini hata mjini unakuta wana shida ya maji ya nini, tunasema hivyo. Kwa hiyo sisi tukasema tusikae tu ofisini, sisi kazi za nje tunazifanya na tunazidi kuzifanya, hata hapa tulipo tunatoka tunaenda kuzifanya, tunaingia mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuweza kutafuta zile changamoto na kuweza kuziweka. Na unajua sasa hivi kikubwa ni social media. Social media ikiweka kitu kinasambaa, hata kama ni dunia nzima, hata kama kwa viongozi wetu wakubwa wanaweza kuliona hili na kuweza kulitatua, kwa sababu ukiangalia kwamba mwandishi wa habari ni kioo cha jamii. Anafichua, umeona? Akishafichua basi serikali kama serikali au watu husika wanaweza kulifanyia jambo kazi. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba tusikae kwanza ndani tu kama Faraja TV Online, tutoke nje tuweze kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo labda pengine msikilizaji anakuwa anatusikiliza mpaka sasa hivi anajiuliza labda hawa watu wanapatikana wapi, wanafanyeje? Sisi tupo mjini, si ndio?
kabisa.
Mhm.
Naam. Na tunapatikana barabara ya Nyamwaga Road, tupo opposite kabisa na Jaki Dalali au
Na mmepakana na Jaki Dalali mkabala.
ani ni mkabala, lakini tunatumia kuna jengo la kuna Kibao kinaitwa Advocate Baru. Katika lile lile jengo la Advocate Baru ambapo wamepakana na hoteli na ni hoteli ya Mohosco. Yaani ukitoka Mohosco jengo linalofuata kwa Advocate Baru. Katika hilo hilo jengo ndo sisi tunapopatikana. Au mkabala na Jack Dalali au PMF Restaurant.
Kabla hatujifikia huko, maana hiyo inakuwaga ni lazima sana mtu aweze kutambua pamoja na mawasiliano.
Yes.
Tuingie hapo kwenye, bado nilikuwa nafikiria labda msikilizaji angetamani kujua.
Mm.
Sasa hivi online ndio zimekuwa yani zikiposti mambo mengi.
Yeah, of course.
Yani TV ndio kama imekuwa online. Ukitaka shughuli zote unaingia.
Mm.
Mmekuja kujipangaje na competition hii?
Sisi kwetu ni faraja kama jina letu lilivyo, kwa sababu mtu akikupatia chachu ndo unaangalia jinsi gani ya kutokea. Leo ukifanya hivi basi unatafuta. Alafu kwanza kitu kingine unatakiwa kuwa mbunifu, usiende na wale wanavyoenda, angalia wewe, sio kwamba fulani labda Jof amefanya hivi, ngoja na mimi nifanye hivi. Hapana, angalia huyu kafanya hivi, alikuja na an idea ya kwake, ngoja na mimi nitafute idea yangu. Sisi tumejipanga, competition kwetu sisi tunazikubali, na changamoto kama hizo kwetu haziwezi kuturudisha nyuma, kwa sababu tunalala, tunaamka, tunamuomba Mungu. Sagodi hawezi kutuacha kabisa.
Hakuna mtu asiyemwamini Sagodi, ila huwa vinazidiana.
Ya, ni kweli
Na Mungu anamjibu mtu anavyotaka.
Alafu na hapo hapo katika swala la competition, kwa namna ambavyo umetuambia tulivyojipanga. Sisi tunafanya kazi. Sisi tuna compete na kazi, sio na mtu.
kabisa.
Yaani maana kwamba sisi mtu akitaka compete na sisi, sisi hatucompete na mtu. Sisi tunaacha kazi yetu icompete na yeye.
Mm.
Kama yeye yupo tayari kucompete na kazi yake, basi mbuya mbuya.
Na yeye
Lakini sisi hatucompete na mtu. Tunafanya competition, lakini competition tunayoifanya ni ya kazi. Kwa sisi kazi yetu ndio itaenda kucompete na huyo mtu au na kazi yake. Lakini sisi kama sisi personal, na maana hili jina la Faraja TV, huyu haitwi Faraja, mimi siitwi Faraja. Faraja ni matumaini.
kabisa.
Nilisikia mwanzoni mlizungumzia swala la vijijini, kutembelea watu wale wenye uhitaji.
Mm.
Vipi sasa huko vijijini? Shughuli gani sasa si mmeenda labda watu wana shida?
Mm.
Kipi ambacho mmeenda kukisaidia kwa kule? Labda msikilizaji umfafanulie zaidi.
Vingi vinasaidika, maana sisi tuko kwa ajili ya kufichua kwamba labda tuseme labda kuna mama yuko na mtoto mlemavu hataki kumtoa ndani. Endapo sisi tunaijua vile ile tatizo, wajua ukishali publish, ukishali lisambaza katika mitandao watu wakaiona, hakuna watu wa haki za binadamu wakalivumilia, lazima wataenda kulifuatilia.
Ya, kwa mnafuatilia wale watu ambao wana uhitaji sana.
Kwa hiyo sio hivyo tu, sisi kila sehemu unaambiwa mwandishi wa habari anatakiwa kuwa kiraka, anagonga kona zote. Sisi iwe michezo, iwe burudani, tuna educate, tuna burudisha na pia tunahabarisha.
Entertain. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sisi hatubagui kwamba eti leo tutaenda na hivi. Litakalo tokea hilo hilo. Tutaenda story, unajua story inaibua story nyingine. Lakini mradi tu zisilete ukakasi. Kwa sababu unaweza ukajikuta umefanya story na ukaamini uko vizuri, kumbe ni issue ambayo inakuja kukuletea ukakasi. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho kinaweza kutusaidia ni kubalance story. Lakini tukiangalia kwamba media nyingi za online, kwa kweli hilo tatizo la balancing stories inakuwa ni ngumu. Kwamba mimi nimeenda kwa mdau wangu, ameelezea hivi, amenanilia hivi, umeona? Kwa hiyo ukifika tu chap kidogo umemaliza. Lakini kikubwa sisi tunachozingatia ni balancing stories na kuangalia story ambazo zina face jamii, isije katuletea tatizo pia. Umeona? Na jamii ina changamoto nyingi sana. Yaani hata hapa leo pengine huko kuna watu wanahangaika wanashindwa watafikishaje hilo tatizo. Yeah.
Kwa sababu hakuna watu ambao wanawatembelea.
Hakuna watu wanaofika kule. Na ukiangalia kwamba tumesoma kwa kiasi, tulichonacho tumesoma kwa kiasi. Kwa hiyo ili kusudi mzazi aendelee kufurahia, lazima tu tujishughulishe. Ajira hamna. Yaani lazima tu tujiajiri sisi kama sisi.
Kuna wale ambao wamemaliza vyuo, umesema ajira hamna na nyie kama vijana. Kabla sijafikia huko, Faraja TV online inasaidiwa na makampuni mengine au kuna kampuni au kuna wadhamini ambao wapo na nyie, au ni nyie vijana tu mmesimama?
Yeah, of course. Yani labda tuseme ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sisi kama sisi unavyotuona hivi, japo kuna wengine ambao tunashirikiana nao kutoka mikoa mingine, waandishi wa habari kama sisi, tumeamua tu kujiajiri kama sisi.
Kwa hakuna mdhamini yoyote.
Ya hakuna mkono wa mtu, hakuna kitu cha mtu, tunajipambania sisi kama sisi, na imani labda pengine tunaweza tukakua kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Hakuna mkono wa mtu yote.
Wajua vitu watu wanakuambia tuone kwanza, tuone kwanza umefanya nini.
Imani, Na imani pia.
Ya na imani, sisi tuna imani na tuna faraja kwamba
Lazima Faraja mlitaje. Haya, mna imani.
Jamani, alafu na pia hapo hapo mami, ukija kuangalia kimfano kama kwa muda ambao Faraja ipo, kwa sababu Faraja ipo muda mrefu.
Of course.
Hii Faraja yetu ipo muda mrefu. Kilichokuja kubadilika sasa hivi ni kwamba tu tumeweka makao. Yaani maana kwamba bana mtu ukitutafuta sehemu rasmi, sio kwamba bana hivi nawapata wapi.
Sehemu rasmi.
Kwa hiyo kiuhalisia hata kwa muda ambao kazi imeanza kufanyika Faraja, na hata labda kwa waandishi wengine au mtu yoyote yule anaweza kakaa kawaza, hawa watu mbona wanafanya online TV? Mbona kama vile wana platform za hizi social media ziwe ni Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Kwa nini wanakuja labda Sachita? Sisi aga tudharau kitu. Kwa sababu kama wewe unatujua, tunaamini kuna mtu pori huko kabisa kijijini ambaye anatamani pia ijue Faraja. Kwa sisi mpaka tumeamua kuja Sachita FM, sisi hatujaandamine Sachita. Tumejua Sachita ni chombo ambacho na kina umuhimu wake na pia kina watu wake.
Ina umuhimu.
Kwa sisi tunachokifanya ni kuconnect. Yaani hatujali sisi kwamba bana, mbona watu kama nini sana, lakini mbona kama leo kuongeza Sachita. Hiyo sio shida yetu. Sisi shida yetu ni kwamba ni kuongeza coverage and creating more awareness. Na ndio maana hata kama hapa mwenzangu alivyosema swala la alitolea mfano wa story labda za vijijini. Kiuhalisia sasa hivi asilimia kubwa na mwenendo wa tasnia jinsi ulivyo, ni ngumu sana kwamba umpigie mwandishi wa habari wa kuna story 1 2 3, hebu naomba njoo ikave. Baba kama hapo muongee swala la posho, huo ni uongo. Yaani inakuwa ni ngumu sana. Lakini sasa kwetu sisi tumeamua tuseme kwamba bana tunakaribisha milango, maana kwamba ndio maana hata akatolea mfano wa unaweza kukuta kuna familia, kuna kijana mlemavu au kuna mtoto mlemavu, lakini ile familia labda kwa mazingira yule mtoto inashindwa kumtoa yule mtoto aonekane. Kwa stori za kijamii sisi tunairuhusu na tunaitangazia jamii kabisa bana, kama kuna story yoyote ambayo ni ya kijamii na ni ya moja kwa moja, call us na tutakufanyia hiyo story bure, hatutakudai hata shilingi 10.
Au kuna barabara haipitiki, au daraja limevunjika, shule hazijajengwa.
Hapo ndo nilipokuwa nataka kujua. Jamani, kokote pale mlipo ni ndani ya Sachita FM Radio ukiwa na Liz Baby pamoja na meneja na mkurugenzi wake kutoka TV Faraja. Jamani, umesikiliza kwa uchache lakini bado tunaendelea. Mimi nataka tu kuwakumbusha kwamba soma ujumbe wako mfupi au piga simu yako kupitia nambari za simu 0789 630272. Kwa yoyote ambao unatakuwa na swali au ndo una shughuli yako umekosa wa kumwambia njoo nifanyie kazi yangu. Jamani, TV Faraja wanafanya. Alafu usione tu labda picha za kina Hamisa Mobetto ziko mitandaoni, watu wamependeza vile wamevaa weave, weave zinavalishwa kupitia dijitali bwana.
Amini kwamba
Digital ipo. Masuala ya teknolojia yapo. Umeona Hamisa Mobetto kapaka wanja, sura yake imechongoka vile. Unatamani sana jamani naye kuwa kama yeye. Hakuna linaloshindikana ndani ya TV Faraja. Ni wewe tu na pesa yako, sio pesa nyingi. Location inaga labda mtu umtoe, nasikia ukimtoa kwenda sehemu umeona jamani, sisi watu wa kike tunaekaeka. Tuko lazi tumbebe location man, tumpeleke hoteli.
live.
Ukapiga tu picha za taulo, umekaa kwenye kitanda cha hoteli, inatosha. Jamani, kokote pale una biashara yako, una birthday yako, sijui una tangazo lako, una nini yako, chochote kile. Mimi napenda nimegusia kwa sababu masuala ya location kwa sababu najua watu wa kike wengi.
Sure.
Na hapa Tarime ukiangalia kuna watu wanaokuja kutoka nje, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka wapi wapi, mikoa mingine mingi. Sasa anatamani kujua wapi inapatikana huduma hii, ila hajui.
Kweli kabisa.
Na mtu yuko nje, yuko kijijini, anaona Kuna sehemu kuna kiraka ambacho wanashindwa kukijazilizia.
Kutimiza ya.
Hakuna mwandishi wa habari anayefika kule, hakuna mtu anayewatembelea, hakuna mtu ambaye anafika kukagua shida zao. Watu wana matatizo, mzee amekaa ndani miaka. Nimeona kuna radio media nyingi za online zinawatembelea wale wazee waliochoka kabisa, wanawasaidia usafi, wanawasaidia katika majukumu, huku wanapublish kwamba atakayeona serikali imsaidie.
Mm. Mm. Inaweza ikamsaidia.
Na nyie mko kwenye huduma hiyo?
Na sisi tupo na hivi karibuni tunaweza tukamfikia mtu mmoja, lakini tutakuja tutasema tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tukishaenda na tulicho kiplani kama ofisi tutafika na tutafanya, then kitakuwa public.
Kwa mtu akiwa na shida yoyote anaweza akawafika.
Yeah, of course akitupigia simu, maana shida zipo. Shida zipo, kwa hiyo akitupigia simu sisi tunaweza tukafika na tukafanya shughuli, na sio shughuli hiyo tu. Kama labda kuna changamoto ya barabara, barabara hazipitiki, we tupigie simu, sisi tutafika.
Maji,
Maji,
Yes.
umeme,
Kabisa.
chochote kile. Sisi tunakwambia sisi Faraja TV Online ni kiraka.
miundombinu. Msikilizaji, ukisikia miundombinu sio tu maji na umeme. Kuna hospitali, kuna shule ambazo ukimwangalia mwanafunzi akiingia unasema hii inamdondokea leo kesho, lakini mwanafunzi anaingia anasoma. Wewe unaweza ukawatafuta Radio Faraja, TV Faraja, TV Faraja online ukawasiliana nao. Lakini hapo hapo nimesema mnashirikiana na
Mm. Na baadhi ya waandishi wengine.
waandishi, vituo vingine vya media au ni waandishi tu?
Yeah. Ni vijana kama sisi ambao na wao wako katika mapambano ya kutafuta chochote kitu. Kwa hiyo tunashirikiana nao.
Ani kwa mfano hapa hapo naweza nikaelezea kwamba ani hata hapa mjini sasa hivi ukiamua kutafuta madereva wa magari utawapata ni wengi sana, lakini wengi hawana magari ya kuendesha, hawana.
Hawana.
Au fundi ujenzi. Hata hapa nje kuna kipindi walikuwa nakaga sana mafundi ujenzi, lakini hawana kazi. Kwa hiyo walivyosema kwamba tunashirikiana wenzetu, ni kwamba pia kuna watu ambao ni waandishi wanatengeneza story, lakini haga hawana sehemu za kupublish.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunasema kwamba sisi tunaangalia tu as long as iwe ni habari ambayo ni productive na inagusa jamii, tunachukua, na hata yule mtu anaotuletea ile story lazima tunampa credit zake.
Mnachukua na chochote kitu
Yaani kwa mfano, yani wewe uweze ukaniletea mimi story leo, alafu pale chini nikaandika sasa, yes, asante sana mwanangu, hatuandiki na mwandishi wetu.
Na mwandishi wetu. Sisi tunakuandika ili kusudi na wewe siku moja uje utoke, kwa sababu nikikuficha na mwandishi wetu lini utajulikana?
Yes. Yes, utajulikana, inakuwa ni ngumu sana.
Haipo. Kwa hiyo lazima tukuweke. Kama ni Jofu ni Jofu, umeandika.
Yes, kama ni Nyambili ni Nyambili.
Kama ni Nyambili ni Nyambili.
ili kama alipokosea aje akamatwe.
Ehe, sio na mwandishi wetu.
Yes.
Sio kukamatwa, kwa sababu sisi story ambazo tunazitoa tunahakikisha, kwa sababu lazima ipite sehemu, yani
Yes.
Na zile program za mwarili.
mnaikagua ya kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo hapa lazima uangalie, okay, hapa haina makosa, iko balance hivyo fresh, tunafanya kazi.